Juzi
The other day,
niliwaambia msiweke mioyo yenu kwenye mpira,
I told you, do not put your hearts in football.
mtaumia.
You'll be hurt.
Mnakumbuka Jumapili niliwaambia
You remember last Sunday I told you,
weka moyo wako kwa Mungu.
just put your heart to God.
Ndio maana ukija hapa hakuna Simba, hakuna Yanga, hakuna timu yoyote.
That's why when you come here, there is no Young African, Simba, no any other team.
Kuna Yesu. Haleluya.
There is Jesus.
Simba na Yanga tunazikuta nje ya hapa, si ndio?
Young Africans and Simba, we find them out of here.
Unaweza ukajikuta mpaka ukashindwa kwenda ibadani.
You might find yourself cannot even go to the service.
Nilishangaa, sijui ni kweli kuna mtu mwingine sijui kajinyonga.
Oh, another person hanged himself.
How?
Kivipi?
Wanaocheza mpira wengine, wewe unajinyonga wewe.
Those who are playing football, there are other people. You are the one who is hanging yourself.
Unaacha watoto wako,
You leave your children.
unaacha wazazi wako waliokusomesha,
You leave your parents whom have taken you to school.
wanategemea uwasaidie.
They depend for you to help them.
Wanasema, wanazika makaburi, wanasema
They are burying you. They are saying, is dead with hanging himself because his team was failed.
amekufa kifo cha kujinyonga kwa sababu timu yake ilifungwa. Wewe inabidi tukuchape viboko, hata maiti tuichape viboko.
We must stick you, even the dead body, we must stick it.
Haleluya.
Hallelujah.
Vitu vingi waweza kuwa mshabiki, lakini visishike moyo wako.
Many things. You might be a fan, but they should not hold your heart.
Moyo ndio siri ya maisha yako.
The heart is the secret of your life.
Bible inasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo.
The Bible says, guard your heart above all else that you guard.
Ibadani ni mahali ambapo hakuna chama cha mpira wala hakuna chama cha siasa, bali kuna Yesu aliye hai.
In the service, is the place that there is no any football, neither the party, there is the living Jesus.
Ibadani ni mahali ambapo ukitoka huko nje unasahau ushabiki wowote.
In the service, it's the place that when you go outside, you forget any being a fan of any team.
Ndio maana mpakwa mafuta anatakiwa awe free.
That's why the anointed one needs to be free.
Maana mimi ni mchungaji wa wote.
For I am a shepherd to all.
Sema amen.
Say amen.
Ni mchungaji wa wenye vyama wote,
I sheep all the people from different parties, all the teams.
wenye mipira wote. Sema amen.
Say amen.
Kwa Yesu yote yanawezekana.